Hakuna faida hata kidogo. Madhara yapo, tena kwangu mimi naona madhara ni makubwa.
Mhm.
Kuna msemo mmoja wa Kizaramo, umeme nikikosea utanirekebisha producer wangu, unasema when you forgive you have to forget.
Ah. Yes, when you forgive you have to forget.
Huo msemo wa Kizaramo. Producer wangu niko sawa eh?
Anasema upo sawa.
Asante. Kizaramo hicho bwana, ukikosea umeme anaweza kaja hapa kanani.
Uzuri uzuri.
Uzuri hiyo. Unanifahamu?
Eh, eh.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwamba kwanza moja ya sifa ya binadamu au moja ya mtu, sifa ya mtu mwenye busara ni kusamehe. Lakini busara kubwa na hekima ni kusahau baada ya kusamehe.
Mm-hmm. Mm.
Si nimeeleweka au nirudie?
Umeeleweka?
Umenielewa eh?
Mm.
Busara ni kusamehe. Lakini busara kubwa zaidi ni kusahau baada ya kusamehe. Tumeelewana mpaka hapo eh?
Kabisa.
Yule anakuambia nimekusamehe lakini huyo hajasamehe.
Na hapo kwenye lakini ndio anakuambia sijasahau.
Yaani hapo kwenye lakini hapo ndio penye fumbo la msamaha wako.
Do.
Kwa hiyo maana yake huyu hapo kwenye lakini, hilo neno lakini ama ila ni direction kwamba moyo wake haujakunjuka. Tumeelewana mpaka hapo eh?
Mm.
Ukisamehe samehe mazima. Hakuna ila, hakuna lakini. Ambaye anaweka weka vitu anarundika, alafu siku ya siku anaanza kukumbusha, huyu ana changamoto sana. Ndio maana ilikuwa ikawa mimi nikafanya hivi, we basi tu unajisahaulisha, unakumbuka ulifanya hivi, mimi nikafanya hivi, nikapotezea. Huyu ana udhaifu mkubwa sana, kwa sababu itafika mahali huyu unayemrundikia hayo unayemrundikia atahisi hayuko sehemu salama. Anaamini kwamba ipo siku moja utanifanya kitu kibaya, kumbe moyoni mwake vitu haviondoki. Kuna zamani kulikuwa na simu fulani, sitaki kuzitaja zile wakati ya mambo ya nini. Kuna simu fulani ukidelete message kuna kama kidustbin kinafunuka afu kama ile message alafu umeelewa vizuri.
Eh, kinaingia ndio. Mm.
Sasa huwa tunajiuliza mle zinapoingia inakuja gari ya nani ya sita inabeba kwenda kutupa au zinabaki mle?
Inabeba.